Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa niaba ya jumuiya ya vijana BAKWATA Taifa, napenda kwanza kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania kwa kuridhia na kukubali kuweza kufanya hafla hii ya kumpongeza na yeye pia kutusapoti katika maeneo tofauti tofauti. Lakini naishukuru vile vile ofisi ya Katibu Mkuu kupitia ndugu yangu shemeji yangu Sheikh Nuhu Jabir Mluma pamoja na wasaidizi wake Sheikh Muhammad Hamisi pamoja na ndugu yangu Bwana Jonjo. Lakini shukrani za kipekee kabisa kwa ndugu yangu Bwana Mwenda, tumeshirikiana naye sana kwa namna moja au nyingine katika kuliendea jambo hili. Singependa kuwasahau wote wanajumuiya wenzangu, viongozi wa baraza, na pia natoa shukrani sana kwa wazazi wangu waliotangulia mbele ya haki. Naomba Mwenyezi Mungu awasamehe huko walipo, na nashukuru kwa dua zao na maombi yao walioiombea mpaka leo nimefikia hapa nilipofikia, lakini yote kutokana na juhudi zao. Nashukuru sana, namuomba Mwenyezi Mungu awasamehe huko walipo na wafanye makaburi yao viwanja katika viwanja vya peponi. Lakini nawashukuru wote, kila mmoja kwa nafasi yake. Nimeona ndugu zangu, jamaa zangu wako wengi, kakaangu Bwana Matimbwa, Shekhe wa Singida, ndugu yangu Bwana Jabu. Lakini pia katika shukrani zangu hizi leo nisingependa kuwasahau watu wawili. Sheikh Abdul Shakur ndio kakaangu alionitoa huko Uswahilini kuja kunileta hapa katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Lakini pamoja na hayo, ndugu yangu Sheikh Alhadi, yeye vile vile alikuwa mwalimu wangu mimi katika kuandaa mambo kama haya. Kule kupenda kwake na yeye kunipenda mimi, nimechukua idea nyingi sana kutoka kwake. Kwa hiyo mwalimu wangu, nashukuru na wewe kwa nafasi yako ulionisaidia mpaka nimefikia hapa. Lakini vile vile kutokana na shukrani zangu sipendi kumsahau Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Mara nyingi sana anajaribu kunisikiliza katika mambo mengi sana ambayo tuliyafanya katika baraza hii la Waislamu Tanzania BAKWATA, na mpaka mambo mengine nimesahau mimi mwenyewe jinsi tulivyoanzisha jumuiya ya kina mama. Maana nilikuwa ninakuja wakati huo yuko naibu na sota pale katika ofisi yake kumchukua kumpeleka kwa Mama Aisha Sururu. Kwa hiyo huruma kuniona mimi ninasota na ninahangaika, basi akaamua kukubali, tukaenda kwa Mama Aisha Sururu tukazungumza naye na akaweza kunisupport. Lakini mufti wakati huo naibu ndo mtu wangu wa kwanza kumfanyia interview katika vipindi vyangu vya radio na mambo ya utangazaji hapa hapa BAKWATA, na alikuwa ananifundisha mbinu za aina mbalimbali. Na wakati huo tukiwa na ofisini kuna kuwa na zogo, alikuwa ananichukua ananipeleka nyumbani, nafanya vipindi, napeleka Radio Huru pamoja na Radio Quran. Lakini sitoshe vile vile alikuwa rafiki wa baba yangu. Mheshimiwa Mufti alikuwa rafiki sana mkubwa wa baba yangu. Na tukitoka huko katika vipindi Radio Tanzania kipindi kile RTD iko Pogolodi, alikuwa ananirudisha mpaka nyumbani. Na tukifika mzee ananifukuzaga, bwana nipishe, nataka kuongea na kaka yako. Mpaka mimi nilikuwa nastuka. Maana nyumba yenyewe ziko mbili. Alafu na wahandisi wenyewe tuko wawili. Mbona mzee ananiondoa mimi anaongea na Sheikh Abubakar peke yake? Kuna nini? Hawataka kumuongezea naye katika ulinzi. Lakini baadaye akanitoa wasiwasi, bwana mzee tu ananipa usia na mambo mengine, usio na wasiwasi. Lakini yeye alikuwa mtu sana wa karibu. Pia sienda kumsahau baba yangu Sheikh Mohamed Idi. Naye ana juhudi kubwa mimi katika mambo ambayo nimefikia, naye vile vile alikuwa rafiki wa babangu na mpaka alimwachia usia katika watu ambao kuniongoza, na yeye mwenyewe ni mmoja wapo. Pia naye namshukuru kwa msaada mkubwa aliotusaidia katika familia yetu na mambo mengine. Bila kumsahau mdogo wangu Wailali Kambwili, kalipokea vizuri sana katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, wote hao wamenitangulia. Basi kwa hayo machache nashukuru sana na washukuru watu wote leo mliofika hapa. Naomba Mwenyezi Mungu akujalieni kila la heri na akurudisheni salama katika majumbani yenu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asante.